Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani yake kila saa inayopita, kila sekunde ya saa inayogonga kuna baraka ndani yake. Huu ndio mwezi uliobarikiwa. Jambo la pili katika huu mwezi, Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kila saa, kila dakika na kila sekunde ndani yake kuna teremka rehema za Mwenyezi Mungu. Rahma ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Usione ibada unazozifanya wewe, unaswali, unasoma Qur'an, unatoa zaka, unakwenda haji, unafanya kadhaa, ukaona matendo hayo yatakutia peponi. Tusijidanganye, hatutoingia peponi kwa amali zetu, ila tutaingia kwa rahma za Mwenyezi Mungu. Na haya ameyazungumza Mtume Muhammad. Alikwenda akawaona masahaba wanafanya ibada kwa wingi, Mtume akawapa bishara njema, lakini akawaambia lan yudkhila ahadakum aljannata amal, hakuna yoyote lani. Wanasoma lugha wanaelewa kuna tofauti ya lam na lam, manake lam ni kitu kwa saa hii hauwezi na hata kujaribu baadaye pia haiwezekani. Lan yudkhila ahadakum aljannata amal, hakuna yoyote katika nyinyi ambayo amali yake itampeleka peponi. Masahaba wakashtuka wakamwambia, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia? Mtume akasema, wala ana, hata mimi pia amali zangu hazinipeleki peponi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka Mwenyezi Mungu anikusanye kutokamana na rehema zake. Sisi tutaingia peponi kwa rahma za Mwenyezi Mungu, sio kwa amali zetu. Rahma ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu ana rahma 100, lakini moja akaiteremsha katika ardhi, 99 Mwenyezi Mungu ameziweka, moja akaiteremsha. Namna unavyoona huruma katika maji, namna unavyoona huruma kwa hayawani, hii ni rehema moja peke yake Mwenyezi Mungu ameiteremsha. 99 Mwenyezi Mungu ameziweka, atakuja kuzimimina siku ya Kiyama kwa waja wake. Ndio utaambiwa siku hiyo hata Iblisi yule unayemjua wewe ametajwa laanatullahi alayhi, Iblisi mwenyewe siku hiyo atakuwa na yeye aona pengine na mimi leo nitasamehewa, namna vile rehema za Mwenyezi Mungu atakapokuzitoa 99 siku ya Kiyama. Hata Iblisi atakuwa na matarajio pengine laala huenda na mimi leo ukapata msamaha wa Mwenyezi Mungu siku hiyo, na Iblisi atapata nafasi, lakini ataichezea. Kibri ni kibaya sana. Miongoni mwa rehema za Mwenyezi Mungu siku hiyo, Jibril ataonekana kupiga kelele, ataonekana Iblisi apiga kelele, Iblisi analia, lakini atapewa tu nafasi moja. Mwenyezi Mungu atamwambia, wewe, ugomvi ulioko baina mimi na wewe ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilipokuambia udkhulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis. Maadamu ulitaka kumsujudia, huu ndio ugomvi ulioko baina mimi na wewe, lakini siku ya leo nenda kumsujudia Adam. Umeelewa? Iblisi hamna dhambi aliyotenda isipokuwa ni hiyo. Iblisi wakati yuko peponi alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 300,000 ndani ya pepo, mpaka Iblisi ilikuwa ana jina lake, nickname yake katika pepo akiitwa Abasajda ndani ya pepo Iblisi. Wewe kuwa na ilmu utakayokuwa nayo, hufikii ilmu ya Iblisi hata ushuru min al-a'shar hufikii. Iblisi mwanachuoni, tena mwanachuoni wa kisawasawa, ana ilmu. Soma, maliza degree ulizo nazo, diploma, degree, PhD zote na master zote, uitwe doktor, lakini hata ushuru min al-a'shar hutofikia ilmu ya Iblisi. Iblisi alikuwa ni mwanachuoni, lakini tatizo kukosa sharaf ni ile namna wanavyuoni walivyosema, lau kana al-ilmu min duni tuqa sharaf lakana ashrafu khalqillahi Iblis. Lau ingekuwa elimu pasina uchamungu unaweza kupanda daraja, basi angepanda daraja kubwa bila Mwenyezi Mungu ingekuwa nani? Iblis. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na uchamungu elimu yake ikawa haina maana. Sasa huyu bwana ni mwanachuoni mkubwa sana, atapewa nafasi siku hiyo, nenda kamsujudie Adam nikuingize peponi. Jawabu lake atamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa Kule peponi uliponiambia nikamsujudia, ilikuwa yuko peke yake, sikumsujudia. Yaani leo hii unaniamrisha mimi nikamsujudie mbele ya watoto wake wote wako hapa, watoto wake, wajukuu, vitukuu, vitakaa, vilembwe wako hapa, simsujudii, peleke motoni. Kwa hivyo nafasi hiyo pia ataipata siku. Sasa yote haya tunayozungumza kwa siku hii ya leo katika muhadhara huu, tunarudi katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu miongoni mwa rehema zake ataziteremsha siku ya Kiyama ni nyingi sana, na katika mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameujalia ndani yake kila siku kunateremka rehema zake. Jambo la tatu katika mwezi huu wa Ramadhani, watahutul khataya, Mwenyezi Mungu hufuta madhambi. Hapa naomba mnisikilize vizuri sana, sio Mwenyezi Mungu husamehe. Unajua kuna tofauti ya kusamehe na kuna tofauti ya kufuta. Miezi 11 kuanzia Shawwal mpaka Shaaban, Mwenyezi Mungu wayaghfiru dhunub wayaghfiru lkhataya, anasamehe madhambi, anasamehe yale makosa. Lakini kwenye mwezi wa Ramadhani sio wayaghfiru dhunub, sio wayaghfiru lkhataya, watahutu lkhataya, anafuta. Kuna tofauti ya kufuta, kuna tofauti ya kusamehe. Hata wewe binadamu, mtu aweza kukukosea na akakuomba msamaha ukamsamehe kweli, lakini kwenye moyo wako ikawa bado lipo hujalifuta. Ukamsamehe sawa, nimekusamehe mbele za watu, lakini ikawa bado lipo halijafutika, unalo kwenye moyo wako, linakukera, linakujenga mawazo kila aina, unakuwa na mawazo kila wakati, linakuumiza moyo wako, lakini umemsamehe, lakini bado hujalifuta. Sasa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani sio anasamehe, anafuta kabisa, hataki kuona madhambi yetu yote Mwenyezi Mungu anayafuta, yale ambayo kwamba tulimkosea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatufutia. Hii ni kheri kubwa, ni baraka kubwa, inatakiwa sisi tupatilize mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea nuru hizi mbili. Sisi tuna mwezi wa Ramadhani ni nuru na tuna nuru Qur'an. Nuru Ramadhani na nuru Qur'an. Miongoni mwa hikma ya Mwenyezi Mungu kutuletea nuru hizi mbili ni Mwenyezi Mungu kutupatia ili tusije kughurika na magiza moyo. Wama dhulmatan dhulmatul qabr wa dhulmatu yawm al-qiyama. Kuna giza la kaburini na kuna giza la siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ametuletea Ramadhani, tuishike mwezi mtukufu wa Ramadhani sawa sawa, ili tuhifadhike na giza la siku ya Kiyama. Ishike Qur'ani ili uweze kuhifadhika na giza la kaburini. Qur'ani itakuwa ndio rafiki yako kaburini. Hakuna mahala ambapo maswahaba wenyewe walikuwa wakiogopa hali ya kuwa tena wameshabashiriwa pepo, lakini walikuwa wakiogopa na wakilia kwa machozi, wakifikiria jambo la pale kaburini. Masahaba radhiallahu anhum, pamoja na Mwenyezi Mungu kawabashiria pepo, lakini tuambiwa kila wakifikiria yale ya kaburini walikuwa wakilia kwa machozi. Usifikirie kaburini jambo la kawaida, kaburi si mchezo. Hakuna mahala masahaba walikuwa wakiogopa, pamoja na Mtume amewabashiria pepo wakifa na kwenda peponi, lakini walikuwa wakiogopa kaburi. Sasa mtu aliyobashiriwa pepo anaogopa kaburi. Mimi ninayezungumza hapa na wewe unayesikiliza, tumefikiria hata siku moja kuhusu matukio kama haya? Jambo litakalo kuhifadhi kaburini na ikawa ni sababu kaburi yako kuwa ni raudhatan min riyadhil janna, ni Qur'ani kuikamata sawasawa. Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni madrasa. Mwenyezi Mungu ameujalia huu mwezi wa Ramadhani, wanazuoni wakaita madrasa. Madrasa ni sehemu ya watu kwenda kujifunza. Madrasa tu katika lugha ya Kiarabu ni masdaru mimi, sehemu ya watu kwenda kujifunza. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaweza tukazungumza jambo lolote. Sasa jambo ambalo kwamba watakiwa siku ya leo ukae ufikirie kwa umakinifu. Leo tunaimba mashairi, Kila mtu atasema na kusema Ramadhani inatuaga, Ramadhani imekwenda zake, Ramadhani imemalizika. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia jambo moja, Ramadhani itakuja tena mwakani, sio kwamba hii itakuja, inaondoka Ramadhani inakuja. Suala ambalo liko hapa kati ya sisi na Ramadhani, nani atakiwa amwage mwenzake? Ushajiuliza ni swali kati ya sisi na Ramadhani, nani anayetakiwa kumwaga mwenzake? Nani? Maana kama ni Ramadhani, mwakani itakuja tena na mwaka ujao itakuja tena. Suala ni kwamba sisi tuliofunga mwaka huu tunafunga mwakani, wale tuliofunga nao mwaka jana wako wapi? Na sisi leo tunafunga mwakani, tutafika? Je, Ramadhani itatukuta? Unachotakiwa katika hizi siku zilizobakia, tukithirisheni sana kufanya ibada kwa wingi, tufanyeni ibada kwa wingi sana. Leo kila mmoja ana hamu na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, darasa zote zunguka dunia nzima, kumi hili la tatu inazungumziwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, wewe ukibahatika kuipata Lailatul Qadr, basi wamshinda yule aliyefanya ibada miaka 83 na miezi, kwa sababu Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin, miezi 1000 tukifanya hesabu ni miaka 83 na miezi. Usiku mmoja tu wenye cheo ambao Mwenyezi Mungu anajalia ndani yake kuna msafara wa malaika, tanazzalu malaikatu waruhu fiha. Jibril ambaye ni amiru malaika anakuwa katika msafara huo. Salamu hiya hatta matlai fajr, usiku huo ni usiku wa amani kabisa mpaka kuingia alfajiri. Lailatul Qadri inaanza kuanzia maghrib. Wengi katika sisi tunaelewa Lailatul Qadri saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, saa 9, inaanza magharibi. Tumefahamiana? Lailatul Qadri kuanzia magharibi inakwenda salamu hiya hatta matlai fajri, ndio mwisho. Sasa siku hizi zilizobakia tudumisheni ibada kwa wingi. Mimi mtamu sana siku ya leo, hali yangu ya kiafya si nzuri, nadhani hata vile sauti yangu utanisikia, kwa sababu tulipokuwa katika safari ya Maka na Madina tulikuwa tukifanya durusi mbalimbali katika taasisi mbalimbali, kuelimisha watu sehemu mbalimbali, na hali ya hewa pia ikawa si nzuri, tukapigwa na mvua. Kwa hivyo hali yangu ya kiafya si nzuri, lakini nikasema kwa kipindi cha miaka ya nyuma sikufika hapa kwa dhurufu mbalimbali za korona, majanga yalitupata, lakini nikasema safari hii sirudi Kenya mpaka nifike Zanzibar, na ndio maana siku ya leo nimeweza kufika kwa haya ambayo kwamba nimeyazungumza. La mwisho ambalo mimi nataka kuwapa nasaha ndugu zangu kwa siku hii ya leo, siku ya Ijumaa. Wallahi, siku ya leo ni siku kubwa. Kwanza tuko katika sayyidu shuhur, bwana wa miezi ambayo ni Ramadhani, kisha tuko katika sayyidul ayyam, bwana wa masiku, yaumul Jumaa, kisha tuko katika khairul biqa, katika makawaida bora. Siku hii ya leo, nasaha yangu ambayo nataka kukupa, na nasaha hii nimeipokea kutoka Madina, mmoja katika mawalii wakubwa alinihusia na kunipa nasaha tukiwa tumetoka katika raudha ya Mtume Muhammad, akanambia kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad,
Allahumma salli ala.
na leo ndio siku yake. Tizama hadithi nyingi za Mtume zilipokuja, Mtume asema fanyeni mwingi kuniswalia, tena hasa siku gani? Siku hii ya Ijumaa. Leo swala zenu mkiniswalia nafikishiwa mimi. Swala ya Mtume ndio kila kitu. Fanya utakalokifanya, lakini usisahau ndani yake kumswalia Mtume Muhammad.
Ibada zote tuzifanya sisi, zote sisi tunaswali, tunafunga, tunasoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu afanye ibada tuzifanya sisi, lakini swala ya Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Swala ya Mtume, nikimaliza mazungumzo yangu ndio kila kitu. Swala ya Mtume, Mwenyezi Mungu yeye na malaika wake wanamswalia Mtume. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati biqudsihi. Inna Allaha wa malaikatahu. Kisha wa thalatha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insihi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu yusalluna ala nabi kila siku, ili istimrar mujadid kila siku, kila siku. Hivi sasa tuzungumza, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad, yusalluna ala nabi kila siku. Sio kwamba labda uone walikuwa mswalia Mtume wakati uko hai, Mtume kashakufa haswaliwi tena. Nani alikwambia hii aya ina expiring date? Aya hazina expiring date, aya zinaendelea ila qiyam saa. Mwenyezi Mungu kila siku, kila wakati, kila saa, mpaka kiyama kusimama, Mwenyezi Mungu anamswalia Mtume Muhammad. Swala ya Mtume ndio kila kitu. Idha ma shi'ta fi ad-darain tas'ad fa akthir min as-salati ala Muhammad, wa in shi'ta al-qabula fi ad-da'wat fatakhtim bis-salati ala Muhammad. Wewe ukitaka upate saada ya dunia na akhira, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Na ukitaka dua yako ikubaliwe, ukitaka dua yako ikubaliwe, narudia tena, ukitaka dua yako ikubaliwe, hakikisha umemalizia kwa swala ya Mtume Muhammad. Kama ukumswalia Mtume Muhammad, swala yako haiendi. Anas ibn Malik asema, ma min du'ain illa bainahu wa baina as-samai hijabu hatta yusalla ala Muhammad. Dua yoyote mtu anapoiomba, baina ile dua na mbinguni pana pazia, pazia ile haifunguliwi, kwa maana dua ile haipandi mpaka umswalie Mtume Muhammad. Ndio leo unasikia mtu anaomba dua, anaomba dua, anaomba dua, lakini mwisho wa dua yake wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ole wako kama humswali Mtume, utabaki na dua yako utaomba mpaka kiyama kitasimama, dua zako haziendi popote. Usifanye mchezo, swala Mtume ndio kila kitu. Sisi tumeswali hapa Ijumaa, tumeswali rakaa mbili katika tashahud, tumemswalia Mtume, tumemswalia swala ya Mtume katika swala ni nguzo, lazima uswalie. Kama hukumswalia Mtume kwenye swala, swala yako batil. Hata khatibu wetu alipokuwa yuko juu ya mimbar, pia katika khutba yake ya pili alimswalia nani? Mtume Muhammad. Swala ya Mtume katika khutba ni nguzo, kwa sababu khutbatul Jum'a juz'un min as-salati wa shartu li sihhatiha. Khutba zile mbili ni moja katika kifungu cha swala na sharti ya kusihi sala zetu zile khutba mbili. Hatuwezi kuswali rakaa mbili bila khutba mbili. Adhuhuri ni rakaa nne, zilipunguzwa rakaa mbili kwa sababu ya khutba mbili, na khutba ina rukuni zake. Moja katika rukuni ya nguzo, rukuni moja ikikosekana katika khutba, khutba imeharibika, Ijumaa mzima imeharibika. Na moja kati ya rukuni za khutba ni salatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo tumswalieni Mtume kwa wingi, tukithirisheni sana kumswalia Mtume sana tena sana. Na ukitaka siri ya wewe kumuota Mtume, kithirisha kumswalia sana. Ukitaka siri hii, ni wanazuoni wasema, ukitaka umuote Mtume kithirisha kumswalia sana. Mtume sema, man raani fi manami faqad raani haqqan, atakayeniona mimi usingizini, basi mtu huyo ameniona ukweli. Lianna shaitana la yatamathalu bi, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Ikiwa wewe imekupitia ndoto ya Mtume, umemwona Mtume kweli. Kwa hivyo yote hii ni sisi tufanyeni wingi kumswalia Mtume sana. Sitaki nizungumze mengi, nimekuja na watu katika msafara huu, alhamdulillah. Ikiwa katika msafara Tumeambatana na kijana ambaye ukimwona huyu kijana hapa utamwona ni kijana mdogo sana umri wake, lakini katuonyesha maajabu makubwa tulipokuwa tuko Maka na Madina, mambo ambayo kwamba sisi hatukuweza kuyafanya, lakini yeye kayafanya. Yale mahaba ya Mtume aliyokuwa nayo, tumekwenda sisi katika Jabal Thawr tukashindwa kulipanda, tumekwenda kwenye Jabal Nur tukashindwa kulipanda, lakini huyu kijana akasema hata kama nitakufa huko huko juu, basi mimi nitakwenda kwa sababu ya Mtume Muhammad. Akapanda katika Jabal Thawr, akaingia mpaka ile sehemu katika pango, ile sehemu ambayo Mtume ameingia na Sayyidina Abubakar kujificha katika ile hijra ya Mtume kwenda Madina. Akapanda mpaka katika ghara Hira, sehemu ambayo Jibril amempelekea Mtume kumwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kijana akatushika jabali lenye urefu ambao kwamba kulipanda kuanzia chini hadi juu ni masaa 2, na jua la kule mnalijua nyinyi, lakini kapanda yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad. Inshallah mimi nitamuomba aje tu atifatha, kwa sababu hizi ni katika baraka ambao kwamba tumezichota kule, basi ni kheri kila mtu huwa ana furaha. Leo ukisikia mtu akwambia bana, mimi niko Dubai nitakuja siku kadhaa, basi atakwambia bana, usimsahau ni zawadi. Lakini mtu akikwambia bana, mimi niko Maka ama niko Madina, bila shaka utakwambia nini? Usinisahau mimi kwa dua, kwa sababu ni katika ardhi tukufu, ardhi kama zile zimebarikiwa, ni ardhi ambazo kwamba Dajjal atakapokuja hatokaribia ardhi ya Maka na Madina, ardhi ambazo kwamba hatakiwa sio kwa Muislamu kukanyaga ardhi kama zile, ardhi tukufu. Kwa hivyo mimi namuomba asimame tu hapa aje atupe fatha, kisha na mimi nimalize kwa dua. Nimewashukuru sana maratibu wote msikiti huu kwa kunipa nafasi yenu